Yako sio thamani yake shilingi 10 au milioni, milioni 50, milioni 100, bilioni. Kura yako haina thamani hata kidogo kipesa, kwa sababu wewe unapiga kura kwa kiongozi ambaye unataka ahakikishe analinda usalama wako, wa maisha yako na watoto wako na nchi yako, au sio? Sasa niambie, usalama wa nchi yako thamani yake ni shilingi ngapi? Thamani yake ni shilingi ngapi? Ni sasa ile shilingi 5,000 au 50,000 au elfu ngapi anayokupa huyu mtu ambaye wengi ni wala rushwa tu ambao kwa kweli wanatuvuruga vuruga tu. Sasa idara Ikulu imekuwa ni mahali pa kufanya nini? Pa kununua. Na ndio maana tuko wengi namna hii. Kila mtu anataka aende kule akale na familia yake. Sasa ninaomba, thamani ya kura yako hakuna. Kula hela yake. Kula hela yake, lakini msijaribu hata kidogo na muambie Watanzania wengine kwamba msijaribu kuwapa kura watu wanaowapa mapesa. Sasa naomba tusogeze tu, nitarudi kule kule bwana. Nilidhani hivi vinatosha, kumbe havitoshi. Kwa hiyo naomba msiwape kura, chukueni pesa zenu, msiwape kura kwa sababu hizo ni pesa zenu, wameiba tu wao waizi hao. Haya, sasa baada ya kusema maneno mabaya kidogo kwa baadhi yao, kama watu ambao wametumia hizo pesa hawajaiba watanisamehe, lakini wengi wameiba. Jambo la kwanza naotaka katika kutangaza nia ni kama nilivyosema, ninatangaza nia ili Watanzania mnifikirie na kunipa ridhaa ya kuongoza nchi yetu baada ya mwezi Oktoba, yani wakati wa mwezi Oktoba. Natangaza nia hii ili naomba mnipe kura, na nawaambieni kwamba mkinipa kura mimi hamna wasiwasi habari ya nchi yenu, hamna wasiwasi habari ya rasilimali za nchi yenu. Rasilimali za nchi yenu sasa hivi ni sawa, lakini kuna matatizo mengi. Tutajaribu kuyatatua hayo matatizo kwa kadri tutakavyoweza, kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidika na rasilimali zao na vitu vingine vyote ambavyo ni vya nchi, ili kujaribu kuongeza na kuboresha maisha yenu kwa ujumla wenu nyinyi Watanzania. Sasa haya nitakayosema hapo kwa kifupi ni pamoja na kwamba haya nitakayosema yataongezea kwenye ilani ya chama ambayo bado haijatolewa, na ilani hiyo ndiyo itakuwa mwongozo wetu sisi wote wana CCM katika kujaribu kuendeleza uongozi wetu. Ilani hiyo ni ndio msingi, lakini kuna mambo yafuatayo lazima kiongozi anayekwenda Ikulu aweze kuhakikisha awe anakuwa na sifa zifuatazo. Ya kwanza, awe ni mtu mwenye uwezo wa kuangalia usalama wa nchi yetu, usalama kwa ujumla wake wote wa nchi yetu. Lazima hiyo iwe ni sifa yake moja. Ya pili, lazima awe na uwezo na utashi na hulka ya kuhakikisha ulinzi wa nchi yetu uko sawasawa, uko barabara, na kwamba vyombo vyote vinahusika na usalama na ulinzi vinahakikisha kwamba Watanzania pamoja na familia zao pamoja na mali zao wanakuwa salama na vile vile wanalindwa salama. Kwa hiyo mipaka ya nchi yetu lazima iwe na ulinzi wa kutosha, kwa sababu kuna matatizo. Kuna watu wengi sana wanaingia katika nchi yetu na wanazama katika nchi yetu na wanakaa, wengine wanafanya mambo mabaya sana, wengine madawa, wengine wanafanya mambo mabaya. Kwa hiyo usalama na ulinzi wa nchi yetu ni muhimu sana sana kwa kiongozi atakayekuwa anaendelea kutuongoza. Tatu, kiongozi atakayekuwa rais wetu lazima awe mwadilifu, mwadilifu wa asili. Awe mwadilifu wa asili, mwadilifu ambaye ametoka huko alikozaliwa akakuwa na wazazi wake wakamlea na akawa na marafiki zake na nini, mpaka sasa hivi mahali popote alipo na anagombea, ni mmoja wa Watu nasikia tuko zaidi ya 30 sijui, na lazima huyo mtu mwisho wake awe mwadilifu, na nadhani mnaelewa nasema nini hapa. Nne, lazima awe na uwezo na elimu ya kutosha. Sio lazima asome sana sana kama mimi. Naomba niwaambie nimesoma sana, na sijisifu, isipokuwa nawaambia ukweli.